Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi ni furaha ya pekee sana siku ya leo, siku takatifu ya Sabato. Bwana anatupatia fursa tena, tumekutana hapa wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu. Mungu atukuzwe sana. Mnasemaje watu wa Mungu?
Amina.
Basi leo Mungu ametupatia tena fursa ya pekee, fursa ya thamani sana kwenda kujifunza maneno ya uzima. Basi kwa wapenzi wasikilizaji hapa, andaa tu kifaa chako cha kuandikia, na we mtazamaji andaa kifaa chako cha kuandikia hapo, kwa maana leo tutakwenda kujifunza zaidi. Tutahubiri, lakini sana sana nitakwenda kufundisha zaidi. Kwa hiyo mpendwa, nikusii uwe na kifaa chako cha kuandikia, hata wewe uliokuwepo hapa, lakini kama unasikiliza jitahidi kabisa kwamba utaandika, kwa sababu ni somo la muhimu sana ambalo tutaenda kuliangalia siku ya leo. Basi kabla hatujaendelea mbele, hebu niwasihi wapendwa, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa siku ya leo tena. Asante umetupatia fursa ya kujifunza. Asante kwa ndugu waliokuwepo hapa ambao Baba umeruhusu tuwe pamoja kwa ajili ya kujifunza neno lako. Jina lako litukuzwe. Tunakusihi Bwana ukatufundishe ujumbe ambao umeuandaa kwa ajili yetu. Hebu kaandae mioyo yetu kuupokea na kuweza kuustahimili sawasawa na mapenzi yako. Waandae ndugu na dada wanaotuangalia na kututazama na wale ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia The Final Warning TV. Tunakusihi Bwana, wote kwa pamoja uwe pamoja nasi. Tunaamini ya kwamba utaongozana nasi katika safari hii ya kujifunza pamoja katika kipindi chetu cha leo, kwani tumeomba kupitia jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Basi wapendwa, kabla hatujaenda mbele zaidi, nipende kusoma kitu fulani hapa. Nipende kusoma kitu fulani ili tuone ujumbe ambao tutaenda kuangalia, kitabu cha Pambano Kuu. Na kama kawaida kitabu ambacho nakitumia ni hiki hapa, wapendwa ambao tunasikilizana hapa na wale ambao mnatutazama moja kwa moja kupitia The Final Warning TV. Hiki ndio kitabu tunachokitumia, Pambano Kuu. Au ukiwa nacho cha Kiingereza The Great Controversy, pia utaona kurasa za Kiingereza ambazo unaweza ukaona kwamba hiyo nukuu tumeitoa katika ukurasa wa ngapi. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 505, ukurasa wa 505 tutaenda kusoma maneno yafuatayo. Anasema, kila ukweli mpya umetengeneza njia yake kwa kukabiliana na chuki na upinzani. Wale waliobarikiwa na nuru yake, waliojaribiwa na kupimwa, Bwana anatoa kweli maalum kwa watu wakati wa dharura. Nani anayethubutu kukataa kuutangaza? Anawaamuru watumishi wake kueleza mwaliko wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu. Hawawezi kuendelea kunyamaza isipokuwa kwa kuhatarisha roho zao. Mabalozi wa Kristo hawana la kufanya juu ya matokeo. Ni lazima watimize wajibu wao na kumwachia Mungu matokeo. Sikiliza mpendwa, tumesoma kwamba ukweli, kila ukweli ambao umetolewa umetengeneza njia kwa kupitia upinzani na chuki. Lakini anasema kwamba Mungu anatoa ukweli maalum kwa watu wake kwa wakati wa dharura, na anauliza ni nani atakayethubutu asiutangaze ukweli huo? Ile Pambano Kuu 286 ambayo tumejikuwa tunaimba, na nipende kusisitizia mpendwa, ule ni wimbo wetu na tutauimba tena leo. Inasemaje mpendwa? Utangazaji wa kuja kwa Kristo sasa unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu kama ulivyofanywa na malaika kwa wachungaji wa Bethlehemu. Wale ambao wanampenda Mwokozi kabisa hawawezi kuacha kutangaza tangazo ambalo linapatikana katika neno la Mungu kwamba yeye ambaye ni kiini cha matumaini yao ya uzima wa milele anakuja tena, sio kwa ajili ya kutukanwa, kukataliwa au kudharauliwa kama ilivyokuwa katika ujio wake wa mara ya kwanza, bali kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Ni wale ambao hawampendi Mwokozi, ni wale ambao hawampendi Mwokozi ndio wanaotamani abakie huko mbali, na hautakuwepo ushahidi mwingine wa mwisho kuonesha ya kwamba makanisa yamejitenga kutoka kwa Mungu zaidi ya chuki na hasira na uadui vinavyoamshwa na huu ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni. 286 aya ya kwanza kitabu kile cha Pambano Kuu, kurasa za Kiswahili. Huo ndio wimbo ambao tunapaswa kuimba kila siku. Kwa hiyo wapendwa, tumeambiwa kabisa hapa ni nani atakayethubutu asiutangaze ukweli maalum unaotolewa na Mungu kwa wakati wa dharura. Na anasema kwamba hawawezi kuendelea kunyamaza isipokuwa kwa kuhatarisha roho zao. Sikia mpendwa, ukweli ambao Mungu anatupatia kwa wakati huu ni ukweli ambao unahatarisha roho za wale wanaoutangaza. Watu wengi hawaelewi, lakini huu ukweli unaotolewa ni nuru ya thamani sana ambayo wanaoutoa wamejitoa mwanga kuhatarisha roho zao kwa ajili ya kuutangaza huu ukweli. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema hapa, alafu tutaenda kuona leo tunajifunza kitu gani. Anaendelea kusema aya yake ya chini kabisa, anasema hivi: hakuna mtu yeyote anayeweza kumtumikia Mungu pasipo yeye mwenyewe kujiandikisha katika pasipo yeye mwenyewe kujiandikisha katika vita dhidi ya jeshi la upinzani la giza. Malaika waovu watamshambulia vibaya sana. Watapiga wakipiga yowe kwamba mvuto wake unawanyang'anya mateka wake. Mvuto wake unawanyang'anya mateka katika mikono yao. Watu waovu wanaokemewa kwa mfano wa maisha yake wataungana na malaika waovu kutafuta namna ya kumtenganisha na Mungu kwa ushawishi wa majaribu. Haya yanaposhindwa, ndipo mamlaka inayolazimisha inatumiwa kulazimisha dhamiri. Hiko ndiko ambacho nilitamani kuanza nacho mpendwa. Uelewe ukweli ambao unatolewa. Wengi wanahisi ni ukweli wa mzaa mzaa, lakini ni ukweli ambao wapendwa sio wa kupuuziwa. Wengi ambao wamejitoa kuutangaza ni kwa kuhatarisha roho zao. Wewe mwenyewe uweze ukaelewa hivyo ikiwa hujajitoa kutangaza huo ukweli. Kwa hiyo somo letu ambalo tutaenda kujifunza leo, tutaenda kuangalia hukumu juu ya mlima Seiri na kuangamizwa kwa mfalme wa Ashuru. Ndiyo somo ambalo tutaenda kuliangalia katika siku ya leo. Hukumu juu ya mlima Seiri na kuangamizwa kwa mfalme wa Ashuru. Kitabu cha Ezekieli 35 ndiyo tutaenda kuangalia hapo, kitabu chetu cha Ezekieli 35. Leo tutaenda kuangalia somo hilo ambalo Bwana ameliruhusu kwa mapenzi yake mpendwa. Wewe ambaye unaandika, tutaenda pamoja. Kwa hiyo nitajitahidi kwenda kwa spidi kidogo, hilo ninakuadharisha mapema. Nitajitahidi kwenda kwa spidi kutokana na vitu vingi ambavyo tunahitajika kujifunza katika siku ya leo. Kitabu cha Ezekieli 35 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako juu ya mlima Seiri, ukatabiri juu yake, uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, e mlima Seiri, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako, nami nitakufanya kuwa ukiwa na ajabu. Fungu la 4, miji yako nitaiharibu, nawe utakuwa ukiwa, nawe utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Fungu la 5, kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma, nawe umewatoa wana wa Israeli wapigwe kwa nguvu za upanga wakati wa msiba wao, wakati wa mwisho wa uovu. Kuna mafungu wakati tunayachambua tutaweka vizuri kwenye lugha ya Kiingereza. Kuna namna fulani ya Kiingereza haijawekwa vizuri, kwa hiyo tutaweka vizuri. Nitasoma mpaka fungu lake la 15 alafu tutaenda kujifunza sasa. Fungu la 6 anasema, basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia, Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia. Hivyo ndivyo nitakavyoufanya mlima Seiri kuwa ajabu na ukiwa, nami nitakukatilia mbali nao mtu apitaye na mtu arejeaye. Nami nitaijaza milima yake watu wake waliouawa katika milima yako na katika mabonde yako na katika mifereji yako ya maji yote, wataanguka wao watakaouawa kwa upanga. Fungu la 9, nitakufanya kuwa ukiwa wa daima, na miji yako haitakaliwa na watu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Fungu la 10, kwa sababu umesema mataifa haya mawili na hizi nchi mbili zitakuwa zangu, nasi tutazimiliki, ijapokuwa Bwana alikuwako huko. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitatenda kwa kadiri ya hasira yako na kwa kadiri ya wivu wako ulioudhihirisha kwa kuwachukia, nami nitajidhihirisha kwao nitakapokuhukumu wewe. Fungu la 12 anasema, nawe utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, mimi Bwana nimeyasikia matukano yako. Kuna sentensi utakuwa unazipigia mstari. Fungu la 12 narudia, nasema, nawe utajua ya kuwa mimi Bwana nimeyasikia matukano yako uliyoyanena juu ya mlima Israeli, ukisema, wamefanyika ukiwa, wametiwa katika mikono yetu tuwale. Fungu la 13, nanyi mmejitukuza juu yangu kwa vinywa vyenu na kuyaongeza maneno juu yangu, nimesikia mimi. Bwana Mungu asema hivi, dunia yote itakapofurahi nitakufanya kuwa ukiwa. Fungu la 15 anasema, kama vile ulivyofurahi juu ya urithi wa nyumba ya Israeli, kwa sababu ilikuwa ukiwa, ndivyo nitakavyokutenda wewe. Utakuwa ukiwa, e mlima Seiri na Edomu yote, naam yote pia, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Sasa kuna mafungu hapa nitayaweka vizuri kwenye lugha yake ya Kiingereza. Kuna namna fulani yamewekwa ambavyo unaweza usielewe kwa kina vizuri. Ngoja tusome kwa lugha ya Kiingereza fungu la kwanza, la pili na lile la tano na mengine ambayo Bwana atayaruhusu tuyaangalie. Lakini kwenye fungu lake la kwanza, fungu lake la pili na fungu la tano kwenye Ezekieli sura ya 35. Ngoja nisome kwa lugha ya Kiingereza halafu nitatafsiri. Anasema hivi: Moreover, the word of the Lord came unto me saying, Son of man, set thy face against Mount Seir. Anasema mwanadamu, kaza uso wako kinyume na mlima Seiri. Anasema and prophesy against it, na utabiri kinyume cha mlima Seiri. Lakini hapa amesema kwamba na utabiri juu yake. Kuna maneno hapa wameyatoa, lakini kwenye fungu la tano ndilo ambalo linaweka kiini hasa cha tabia ya huu mlima Seiri, ambayo kwenye mwisho wa fungu la 15 ametajwa na kulinganishwa kwamba ni Edomu anayezungumziwa katika hii sura ya Ezekieli. Edomu tu. Kwa hiyo tutamwangalia huu mlima Seiri au Edomu anawakilisha nani katika nyakati hizi, lakini ni kwa nini Mungu alitamka hii hukumu kubwa ya kunani. Kwenye fungu la tano anasema hivi: because thou hast had a perpetual hatred and hast shed the blood of the children of Israel. Anasema kwa sababu ulikuwa na chuki milele na umemwaga damu ya wana wa Israeli. Anatajwa mlima Seiri ulikuwa una tabia, umemwaga damu ya wana wa Israeli na una chuki na wana wa Israeli milele. Yaani ameweka ana agano la chuki na wana wa Israeli milele. Na ameendelea kusema hivi hata tukiishia kwenye hiyo sentence ndicho ambacho nilitaka kukiweka sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya mlima Seiri kwenye kitabu cha Ezekieli 35, ama inatajwa kwenye fungu la mwisho kabisa kwamba Edomu alikuwa na tabia kwamba kwa nini tena Ezekieli ameambiwa kaza uso wako? Yaani aliambiwa atabiri sio kwa kuuchekea, ni kwa kukaza uso juu ya mlima, atabiri kinyume cha mlima Seiri, kwa sababu ilikuwa inafurahia Kwamba wana wa Israeli wamewekwa mikononi mwetu tuwale. Fungu lile la 12 anasema amesema tuwale, lakini kwenye lugha ya Kiingereza amesema to consume them. Kwa hiyo wakati mwingine anasema tuwachome au tuwatese. Kwa hiyo ni nani anayetajwa katika kitabu hichi kwamba ni Edomu au ni mlima Seiri, na ni nini hasa ambacho alikuwa na tatizo kwake? Kitabu cha Amos, twende kwenye kitabu cha Amos 1 mstari wake wa twende kitabu cha Amos 1 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Amos 1 mstari wa 11. Twende hapo ndugu mtazamaji na msikilizaji hapa. Kitabu cha Amos 1 mstari wake wa 11. Neno la Bwana linasema maneno haya. Haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Edomu. Kumbuka tumesema Seiri ametajwa kule na kulinganishwa na Edomu. Kwa hiyo tutatembea naye huyu Edomu anayezungumziwa ni nani na kwa nini Mungu atamke hukumu juu yake katika siku za mwisho? Kwa nini Mungu atamke hukumu juu ya mlima Seiri? Na amesema atamfanya kuwa ukiwa. Amesema kwenye ile fungu la 14, wakati dunia yote itakapofurahi ndipo mlima Seiri Edomu atakapofanywa kuwa ukiwa. Lakini tunavyoendelea tutatambulishiwa jina lingine. Amosi 1:11 anasema haya ndiyo asemayo Bwana kwa makosa matatu ya Edomu, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu alimfuatia ndugu yake kwa upanga. Anasema kwa sababu alimfuatia ndugu yake kwa upanga, akatupilia mbali huruma zake zote, hasira yake ikalalualalua daima, akaishika ghadhabu yake milele. Lakini nitapeleka moto juu ya Temani, nao utayateketeza majumba ya Bosra. Kwa hiyo tunaambiwa Edomu alikuwa na tabia gani? Alimfuatia ndugu yake kwa upanga. Ni nani alikuwa ndugu yake na Edomu? Ama jina linakuwa ni geni. Ukisoma kwenye Mwanzo ile sura ya 20 na sura ya 20 na 25, 26 mpaka 27 pale utakutana na Edomu anayetajwa pale ni nani? Ni Esau. Kwa hiyo tunapoambiwa ndugu yake na Edomu huyu Edomu anayetajwa pia ni nani? Ni Esau. Esau alimfuatia ndugu yake kwa nini? Kwa upanga. Alimfuatia ndugu yake kwa upanga, na ndugu yake Edomu ni nani? Ni Yakobo. Kumbuka wakati wanazaliwa, nimekwambia tutakwenda kwa spidi kutokana na mambo ambayo yako mengi. Kumbuka wakati Yakobo anazaliwa, walizaliwa akiwa nini? Ni mapacha. Na wakati anazaliwa yule mama yake na Yakobo, Rebeka, aliambiwa mataifa mawili yako tumboni na kulikuwa na vita pale. Kwa hiyo ndugu yake na Edomu ni Yakobo. Ni makundi mawili haya, ni mapacha. Na ndipo tutaona mwisho kabisa kwamba tunaenda katika wakati ambao kutabaki na makundi mangapi? Mawili. Utachagua tu kuona kwamba utasimama na Edomu ama utasimama na Yakobo, na tutaona ni upande gani ambao wataokolewa, na ni nani ni Yakobo na ni nani ni Edomu. Ni nani huyu Edomu ndiyo anayetajwa mlima Seiri ama anatajwa kuwa ni Esau? Kitabu kile cha Obadia, kitabu cha Obadia 1 mstari wa 3 na wa 4. Hapa tunaenda kuoneshwa kwamba kiburi ambacho alikuwa nacho huyu anayetajwa Edomu ama anayetajwa mlima Seiri. Obadia 1 mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi: kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe, ukae katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana. Anasema hivi, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Fungu la 4, ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kioto chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Kwa hiyo anatajwa Edomu alikuwa na kiburi cha kujiona yuko juu sana kuliko mwingine, na anasema ni nani atakayenishusha?
Ni nani atakayeniteremsha? Kumbuka tumesema tunajifunza hukumu juu ya mlima Seiri na kuangamizwa kwa mfalme wa Ashuru. Lakini mfalme huyu wa Ashuru tutamgusia tu, hatutamwangalia kwa kina sana, maana muda wetu huenda usitoshe sana. Tutagusia tu sifa ambazo zinafanana huyu Edomu, mlima Seiri na mfalme wa Ashuru, sifa ambazo wanafanana tu. Kwa hiyo tumeona hapo Edomu alikuwa na kiburi kwamba yuko juu, hakuna atakayemshusha, amepanda juu kuliko viwango tu. Hebu twende kwenye mfalme wa Ashuru tuangalie sifa na zenyewe hizo ambazo zinalingana. Kitabu kile cha Isaya sura ya 10, Isaya sura ya 10, twende mstari wa 13 pale. Kitabu cha Isaya sura ya 10 tunaangalia kiburi tena ambacho alikuwa nacho huyu mfalme wa Ashuru ambacho vinalingana na huyu Edomu ama mlima Seiri, ama ametajwa kuwa ni nani? Ni Esau. 10:13 kitabu cha Isaya anasema, kwa maana amesema kwa nguvu za mkono wangu nimetenda jambo hili, na kwa nguvu za mkono wangu nimetenda jambo hili, na kwa hekima yangu, maana mimi nina busara, nami nimeiondoa mipaka ya watu, nikaziteka akiba zao, nikawaangusha waketio juu ya viti vya enzi kama afanyavyo shujaa. Fungu la 14, na mkono wangu umezitoa mali za mataifa kama katika kioto cha ndege na kama vile watu wakusanyavyo mayai yaliyoachwa, ndivyo nilivyoikusanya dunia yote, wala hapana mtu aliyetikisa bawa wala kufumbua kinywa wala kulia. Sikia kilio kiburi iko cha mfalme wa Ashuru ambacho tumeona pia Edomu alikuwa nacho, kwamba nimepanda juu, nimeikusanya dunia yote, nimeteka akiba za watu, nimeshusha wafalme kwenye viti vya enzi yaani akasema hakuna atakayenishusha. Tutaona mwisho wa hiyo kauli, Mungu atamjibu nini? Mungu atamjibu kitu gani? Kwa hiyo hebu tuone huyu Edomu ni nani. Tutaenda ili tuone, tukishamjua ni nani kwenye siku tunazoishi, ndipo tutatembea naye, alafu tutaona Mungu anasema nini kwenye wakati tunaoishi, na hichi kiburi ambacho anacho cha kupanda juu kwamba sitashushwa, Mungu atatamka nini? Kitabu cha Yeremia, twende kitabu cha Yeremia 49 fungu lake la 17. Yeremia 49 fungu la 17, tumuone huyu anayetajwa Edomu mwisho wake atakuwa ni nani? Sikia, na Edomu atakuwa ajabu. Yeremia 49:17, na Edomu atakuwa ajabu, kila mtu apitaye atashangaa na kuzomea kwa sababu ya mapigo yake yote. Anasema kama vile vilivyotokea wakati wa kuangushwa Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa karibu nayo, asema Bwana, hapana mtu atakayekaa huko, wala hapana mwanadamu atakayekaa huko kama mgeni akaavyo. Tunaambiwa Edomu mwisho wake watu watashangaa kuwa ajabu. Huyu ambaye anajisifu kuwa nimepanda juu, nani atanishusha? Huyu ambaye anasema nimeikusanya dunia yote, hata watu wanashindwa hata kutikisa bawa wala kulia. Hebu tafakari mpendwa, mtu ambaye anakubana unashindwa hata kulia. Ndivyo ambavyo Edomu na mfalme wa Ashuru anajisifu. Na habari za mfalme wa Ashuru mpendwa, siku nyingine tutapata somo la kina kuhusiana na hili, lakini utaenda kuzipata kwa kina zaidi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18, sura ya 19 na sura ya 20. Utakutana na mfalme wa Ashuru pale, mfalme katili, mfalme asiyemjua Mungu, mfalme aliyekuwa na tabia ya kumtukana Mungu. Utakutana na hizo habari kwenye hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 6 wa 16 na ule mstari wa 26. Mfalme aliyetajwa kwa jina la Senakeribu alikuwa ni mfalme mpagani aliyemtukana Mungu, aliyekuwa na kiburi, aliyekuwa anamtukana Hezekia na kuambia Hezekia asiwatumainishe kwa Mungu. Nimepiga wote waliokuwa wanamtumainia Mungu. Je, wao wanamtumainia nani?
Hiki ndicho kiburi ambacho pia Edomu anatajwa anacho. Na kwenye Yeremia 49 fungu lake la 17 tumeambiwa mwisho wa yote watu watashangaa Edomu kuachwa ukiwa kwa sababu ya mapigo yake. Amelinganisha kama kipindi gani cha Sodoma na Gomora. Unajua Sodoma walifurahia sana, tumestawi. Ulikuwa ni ulimwengu wa kisayansi, wameendelea mno, majumba marefu ya kifahari, wakaketi wakijiona, nimeketi malikia, sitakuwa mjane. Nini kiliwakuta? Waliangamizwa. Sikia, twende kitabu cha Yeremia hicho sura yake ya 50. Tunaendelea kumwangalia huyu Edomu ni nani? Sura yake ya 50 mstari wa 13 tunaendelea kuona nini ataendelea kufanya. Anasema hivi, kwa sababu ya ghadhabu ya Bwana haitakaliwa na mtu, Edomu hiyo. Anasema bali itakuwa ukiwa mtupu, kila mtu apitaye karibu na Babeli. Kila mtu apitaye karibu na Babeli atashangaa, atazomea kwa sababu ya mapigo yake yote. Kumbe tumeambiwa kwenye kitabu cha Yeremia 49:17 kwamba watu watapita na kuishangaa Edomu. Watu watapita na kuona Edomu imefanywa ukiwa. Wakati mwanzoni ilijisifu, nimepanda juu. Tumeona kwenye kitabu cha Obadia 1 mstari wa 3 na wa 4, nimepanda juu, nani atakayenishusha? Nimekaa marikia, hakuna atakayenifanya kuwa mjane. Lakini kwenye kitabu cha tumesoma hapo Yeremia kwamba atafanywa ukiwa na watu watakaopita watashangaa pamoja na kiburi chote. Tumesoma kwenye Isaya 10 pale kwamba nimeikusanya dunia yote, nimeikusanya dunia yote na kukusanya akiba zao, na hakuna aliyetikisa hata bawa. Na tutaona kwa nini huyu Edomu tutakapomfunua ni yupi, kwa nini anakuwa na nguvu na kwa nini Mungu anaruhusu, kwa nini anakuwa na nguvu kiasi hicho. Lakini Yeremia 50:13 anatuambia ni nani huyu ambaye mwisho wa siku dunia itamshangaa ni nani? Babeli. Sasa tutakwenda kuangalia. Kumbuka tumetoka kule tangu Ezekieli ngapi? Ezekieli 35. Tutailinganisha ni kweli kile huu mlima Seiri unakizi vigezo ambavyo Babeli anavyo. Tutakwenda kumwangalia na tutaangalia Babeli kwenye siku za mwisho ni nani huyu Babeli, na ndipo tutaona kwamba ni kwa nini Mungu aliandika huu ujumbe, unahusiana nini kwetu sisi watu wa Mungu, una athari gani watu wanaotafuta kuokolewa, wafalme wa dunia, mataifa yote, huu ujumbe una umuhimu gani? Kitabu hicho cha Yeremia tumesoma tumeona kabisa hapo. Hebu tuone Babeli huyo anayetajwa. Twende Ufunuo sura yake ya 18. Ufunuo sura ya 18 anatajwa na sifa zingine. Anasema hivi, fungu lake la 8, tutaanza fungu la 8, anasema kwa sababu hiyo mapigo yake atakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa maana Bwana atamhukumu aliyemhukumu ni Mungu, ni mwenye nguvu. Anasema na hawa wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake. Fungu la 10, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule wenye nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Kumbe tunaambiwa pia siku za mwisho mataifa yatashangaa mji gani? Babeli, mji wenye nguvu, mji ambao wafalme wa nchi wamezini naye. Hiyo lugha tunaikuta tena kwenye Ufunuo 17 fungu la 2. Anasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa hiyo huyu ndo tunaambiwa Edomu, au tunaambiwa Babeli, au tunaambiwa huyo mlima Seiri ambaye Ezekieli aliambiwa akaze uso kinyume, kutabiri kinyume cha huo mlima ya kwamba utafanywa ukiwa na kuangamizwa. Nini ilikuwa tabia yake? Hebu turudi kitabu cha Ezekieli, twende kitabu cha Ezekieli sura yetu ile ile ya 35 na mstari wake wa ngapi? Mstari wa 5. Tuone tabia ambayo hasa ili itamfanya huyu Huyu Babeli ama mlima Seiri uje kuangamizwa. Kitabu cha Ezekieli 35 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema maneno haya, anasema hivi: kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma, fungu ambalo tumelifafanua hapo na kama unavyoliona. Anasema kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma, nawe umewatoa wana wa Israeli wapigwe kwa nguvu za upanga. Lakini kwenye Kiingereza inasema kabisa kwa sababu umewaua wana wa Israeli kwa upanga. Kwa hiyo Edomu au mlima huu Seiri ulikuwa na uadui usiokoma na wana wa Israeli. Kwenye lile fungu tumelifafanua vizuri ya kwamba because thou hast had a perpetual hatred and has shed the blood of the children of Israel. Anasema kwa sababu alimwaga damu ya wana wa Israeli. Ni kumbukumbu gani, fungu gani linakuja kwenye akili yako mpendwa, unaposikia kwamba huyu anatajwa mlima Seiri ama Edomu amemwaga damu ya wana wa Israeli? Nini kinakuja? Kitabu cha Ufunuo 17, naona hapa twende 17 mstari wake wa 6, ndilo ambalo nilikuwa nikilitaka hasa kuona kwamba utawala ambao unatajwa huu ulikuwa ukimwaga damu za wana wa Israeli. Ni kitu gani ambacho Bwana anatuambia? 17 mstari wa 6 kitabu cha Ufunuo anasema hivi: nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nilistaajabu ajabu kuu. Kwa hiyo kumbe tunaambiwa kwamba huu mlima Seiri ama Edomu ambaye alikuwa akimwaga damu za wana wa Israeli, kwenye Ufunuo 17 inatuonyesha mwanamke yule ambaye tunaambiwa ni mwanamke kahaba kwenye Ufunuo 17 ambaye amebebwa na mnyama mwekundu. Kwa hiyo huo ni unabii ambao pia tutapata muda wa kujifunza, lakini tunaambiwa huyu mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Hauwezi kulewa kwa damu ya watakatifu pasipo kuwaua au kina nani watakatifu. Hebu twende kwenye kitabu kimoja kinachoitwa kitabu cha Pambano Kuu, tutaona nini inamaanisha hiyo kulewa kwa damu ya watakatifu, lakini ndio itatupa picha pia ni nani anayezungumziwa katika somo hili la leo. Kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 320 anasema hivi, kitabu cha Pambano Kuu, tuanze kabisa kwenye 319 kama unavyoona mpendwa kwenye nani yako hapa. Anasema hivi, mwanamke Babeli wa Ufunuo 17 ameelezwa kama amelewa kwa damu ya, ameelezwa kama amevikwa nguo ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Anasema kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nabii anasema nimemwona mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Babeli pia inaelezwa kuwa mji ule mkuu unaotawala juu ya wafalme wa dunia. Hizi zote tumeziona kwenye Isaya sura ya 10, tumeona jinsi pia inajisifu kwamba nimekusanya dunia yote, nimeteka nyara akiba zao na kuwashusha watu wakaekitia kwenye viti vya enzi. Ni kiburi ambacho tumeona alikuwa akijisifu huyu mfalme wa Ashuru, na pia Edomu alikuwa anajisifu kwenye kitabu hiko cha Obadia tumesoma hapo. Anasema hivi mamlaka ambayo kwa karne nyingi sana ilidumisha utawala wa kidikteta juu ya watawala wa mataifa ya Kikristo ni Rumi. Rangi ya zambarau na nyekundu, dhahabu na kito cha thamani na lulu vinaonesha picha ya wazi ya utukufu na zaidi ya fahari ya kifalme iliyojifanyia kwa kiburi na majivuno ya askofu wa jimbo la Roma. Na hakuna utawala mwingine wowote unaoweza kuelezwa kwa usahihi hivyo. Kulewa kwa damu ya watakatifu, kulewa kwa damu ya watakatifu kama kanisa hilo ambalo lilitesa wafuasi wa Kristo kwa ukatili wa kutisha. Babeli pia inalaumiwa kwa dhambi ya kufanya maungamo potofu na wafalme wa dunia.
Ilikuwa ni kwa sababu ya kujitenga na Bwana na kuungana na wapagani ndicho kilichofanya kanisa la Wayahudi kuwa kahaba, na Rumi kwa kujiharibu lenyewe kwa namna hiyo hiyo, kwa kutafuta msaada kwa serikali za kidunia hupata lawama ile ile. Kwa hiyo tunaambiwa huyu aliyeelewa kwa damu ya watakatifu ni nani? Ni Rumi, ni mamlaka ya Roma. Ndipo tuliposoma, sijaweka maneno yangu yoyote hapo, tumesoma tu. Ni mamlaka ya Rumi, mamlaka ya Roma ndiyo inayotajwa kwamba imelewa kwa damu ya nini? Ya watakatifu, imewachinja watakatifu. Kwenye kitabu hiko cha Ezekieli 35 fungu la 5 tumeona amekuwa na uadui usiokoma na wana wa Israeli. Hivi unadhani ni kwa nini ana uadui usiokoma na wana wa Israeli? Utasoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo 12 na fungu la 17 inasemaje? Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye naye vita na wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo ikiwa kama kuna ufalme, kuna utawala unakuwa na uadui usiokoma na wana wa Israeli, na tumeona Israeli anayetajwa hapo ni Yakobo. Utasoma kwenye kitabu cha Mwanzo kule 32, utaona wakati Yakobo anapambana na malaika kuomba rehema kwa ajili ya msamaha, yule malaika alimwambia hutaitwa tena Yakobo bali ni nani? Israeli. Ndipo tunapata wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli tuna ni wana wa Yakobo wanaotajwa hapo. Na leo wana wa Israeli wanaozungumziwa ni wote wanaosubiria urithi wa ahadi sawasawa na nani? Na Ibrahimu ambaye alikuwa ni baba pia wa Yakobo. Kwa hiyo wanaosubiria urithi wa ahadi ile ya uzima wa milele wanakuwa wana wa Israeli kiroho. Kwa hiyo utawala wowote utakaokuwa na uadui dhidi ya wana wa Israeli ndio ambao unashikiliwa na joka, ndio maana unakuwa na huo uadui. Na mpendwa anauliza joka ni nani? 12:9 Ufunuo inatajwa yule joka akatupa, yule mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na nani? Na Shetani. Kwa hiyo joka tunapomzungumzia anatajwa ni Shetani. Kwa hiyo kwa nini hii mamlaka? Mungu anatamka adhabu kuu kwamba atamfanya kuwa ukiwa, atamuharibu na kumwangamiza, na kumwambia Ezekieli, kaza uso wako kuutazama. Ni utawala gani leo tunaambiwa? Ni utawala wa Roma, utawala wa Babeli. Kitabu hicho hicho cha Pambano Kuu kurasa wake wa 320 tunasoma kuelewa huyo Babeli ni nani. Twende. Babeli inatajwa kuwa mama wa makahaba. Kwa hiyo mabinti zake ni lazima iwe ishara ya kuashiria makanisa yanayoshikilia na kung'ang'ania mafundisho na mapokeo yake na kufuata mfano wake wa kuacha ukweli na ukubali wa Mungu ili kufanya muungano potofu na ulimwengu. Ujumbe wa Ufunuo 14 unaotangaza anguko la Babeli ni lazima ulenge madhehebu ya dini ambayo mwanzoni yalikuwa safi na sasa yameharibika. Kwa vile ujumbe huu unafuata onyo la hukumu, ni lazima utolewe katika siku za mwisho. Kwa hiyo hauwezi kulihusu kanisa la Roma ni peke yake, kwa maana kanisa limekuwa katika hali ya kuanguka kwa karne nyingi. Kumbe Babeli inayotajwa hapa inatajwa ni kanisa la nani? La Roma. Lakini mjumbe wa Mungu anasema kwa vile ujumbe huu utatangazwa kwenye siku za mwisho, hautalihusu kanisa la Roma ni peke yake, utahusu na makanisa mengine yote, madhehebu mengine yote ambayo mwanzoni yalikuwa safi, lakini baadaye yakaharibika kwa kufuata muungano potofu na wafalme wa kidunia na kuchukua mafundisho potofu na mapokeo ya kutoka Roma. Huu ndio unatajwa ufalme huo wa ufalme wa Ashuru au Edomu anayetajwa ni mamlaka ya kanisa la Roma. Hapo tunaanza kuelewana mpendwa. Mungu aliyemtuma Ezekieli kukaza uso wake juu ya mlima Seiri, anakutuma leo mjumbe wa Mungu kukaza uso wako juu ya mamlaka hii ya Roma, mamlaka ya Papa. Kitabu cha Ufunuo 14, kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 9. Sikiliza, alafu tutarejea ile nukuu tuliyoanza nayo, ndipo utaelewa vizuri. 14 fungu la 9, Mungu anawaambiaje wajumbe wake wa leo? 14:9 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika hasira yake na katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu milele hata milele, wala wana la mchana wala usiku hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Huu ndio tunaambiwa ujumbe wa nini? Wa mwisho wa rehema, ujumbe wa kuonyo la mwisho la kuto kumsujudia nani? Mnyama. Kwa hiyo Mungu alimuita Ezekieli kukaza uso wake juu ya mlima Seiri, kuambia mkono wa Mungu utanyoshwa na kuuangamiza kwa sababu ya kiburi chake. Na wajumbe wa leo Mungu ambao Bwana amewatuma anawaagiza kukaza nyuso zao juu ya mamlaka hii ya mnyama na sanamu yake. Ni mamlaka gani? Mamlaka ya Papa. Kwenye kitabu cha Ufunuo 13 fungu la kwanza mpaka la 10 inatajwa mamlaka ya Papa, mamlaka ambayo kwa karne nyingi imewatesa watu wa Mungu, mamlaka ambayo kwa karne nyingi imemwaga damu za wana wa Israeli, mamlaka ambayo kwa karne nyingi imefanya uzinzi na wafalme wa dunia. Na wengine wasema, je, unataka kama anapatana na ulimwengu kwa ajili ya kuwahubiri? Nini kinamaanisha kufanya muungano potofu na wafalme wa dunia? Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Hebu tuone Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wake wa 19. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Katika maelekezo yaliyotolewa kupitia Musa, Mungu alikuwa ameweka vizuizi kuzuia kushirikiana na waabudu miungu. Lakini mafundisho haya yalikuwa yametafsiriwa vibaya, yalikuwa yamekusudiwa kuwazuia wasiafikiane na matendo ya wapagani. Sikia, kitendo cha kuambiwa kwamba ni kuzini na wafalme wa dunia au muungano potofu ni kufuata desturi na matendo ya wapagani. Ndiyo uzinzi unaotajwa kwenye Biblia au muungano potofu na wafalme wa ulimwengu. Mungu anatuagiza kuwafikia hata wale ambao hawamjui, lakini anatuzuia kupatana nao kwa kufuata desturi na matendo yao. Hicho ambacho Mungu anakizuia. Na nini ambacho, kwa nini Mungu anatoa onyo kali katika siku hizi za mwisho kuhusiana na huu ufalme ambao tumeuona? Ni kwa sababu ni ufalme ambao unapingana na nguvu ya nani? Ya Mungu. Lakini pia mamlaka hii huwa inasema kitu fulani kwenye kitabu hicho cha Pambano Kuu kurasa wake wa 466 anasema hivi: watetezi wa upapa wanasema kwamba kanisa limekuwa likikashifiwa na ulimwengu wa Kiprotestanti umeelekea kukubali kauli hiyo. Anasema watu wengi wanasisitiza kwamba sio haki kulihukumu kanisa la leo kwa machukizo makuu na upumbavu yaliyotendwa wakati wa utawala wake kwa kipindi cha karne za ujinga za giza. Anasema wanatolea udhuru wa ukatili wao wa kutisha kama matokeo ya ushenzi wa nyakati hizo na kuelezea kwamba mvuto wa ustaarabu wa kisasa umebadilisha kauli zake. Kwa hiyo wakati mwingine wajumbe wanatishiwa kwamba huu utawala umeshabadilishwa, ile ilikuwa ni zamani, ile ilikuwa ni zamani, sasa hivi ni utawala mwingine. Kwa hiyo wale ndio waliofanya. Sikia mpendwa, usidanganywe. Edomu ni Edomu, hatabadilika, na Yakobo ni Yakobo, hatabadilika. Na kwa nini Mungu anadai watu wake lazima wakaze nyuso zao kwa ajili ya huu utawala? Sikia mpendwa, neno la Mungu linavyosema. Twende kwenye kitabu kile cha Obadia, kitabu cha Obadia 1 mstari wake wa 17 na 18. Twende hapo kwenye kitabu cha Obadia. Obadia 1 mstari wake wa 17 na 18. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Anasema hivi: bali katika Sayuni. Sikia, bali katika Sayuni watakuwepo wenye kuokoka. Sikiliza kwa makini. Kwa nini Mungu anataka watu wajumbe wake kwenye siku za mwisho kukaza nyuso zao juu ya ufalme na utawala, kutabiri kinyume cha utawala wa papa, kuhubiri kinyume Na kuwaonya watu watoke huko. Kwa nini anawaita watu? Tutasoma hilo wito wa siku za mwisho na tutaona na leo Mungu anawaita kwa kauli hiyo hiyo. Bali katika mlima Sayuni watakuwepo wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Fungu la 18, na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu. Na ukumbuke tumejifunza Esau ndiyo anayetajwa ni Edomu, na Edomu ndiyo anayetajwa ni Babeli, na Babeli tumeona ni mamlaka ya Rumi, mamlaka ya Papa, mamlaka ya kanisa la Roma, ndiyo anatajwa ni Esau. Na neno la Mungu linatuambia kwamba Esau atakuwa ni mabua. Ehe, atakuwa ni mabua. Alafu anaendelea kusema hivi, mabua makavu, sio mabichi, mabua makavu, nao watawaka kati yao na kuwateketeza, wala hata saria mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Bwana amesema hayo. Kwa hiyo kumbe watu waliopo kwenye nyumba ya Esau, waliopo kwenye nyumba ya Edomu, waliopo kwenye nyumba ya mamlaka ya Papa, wapo kwenye nyumba ambayo imeharibika, nyumba ambayo ni mabua, moto ukipita utawateketeza. Ndio maana Mungu anawaita watoke huko. Kwa sababu gani? Mungu ametamka hukumu juu ya mlima Seiri. Mungu ametamka hukumu juu ya huyu anayetajwa mfalme wa Ashuru, ambaye tutamwangalia kwa kina, kwa sababu ana vitu vingi sana ambavyo watu wa Mungu ni lazima tuvielewe. Anayetajwa huyu ni mwenye kiburi. Mungu ametamka hukumu ya kutisha juu yake, lakini kwa kuwa Mungu ni mwenye rehema, anawaita watu watoke kabla hukumu hiyo haijatolewa. Na tutaona, maana wengine unaposema hivi wanasema ina maana watu wote waliopo kwenye Ukatoliki au waliopo kwenye mifumo hii wataangamia. Tutaona majibu leo, tutayapata. Tutaona kwa nini kuna umuhimu wa kutoka na kuna je, wote waliopo kule watapotea? Sikia, tuone tu majibu ambayo Mungu anayatoa kwenye kitabu hicho cha Pambano Kuu. Twende hapo ukurasa wake wa 467. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 467. Neno la Mungu linasema hivi: ni kweli kwamba kuna Wakristo wa kweli katika ushirika wa Roma ni Katoliki. Isikilize kwa makini ili uelewe. Wakristo maelfu katika kanisa hilo wanamtumikia Mungu kwa kiwango cha juu kabisa kulingana na nuru walio nayo. Wananyimwa fursa za kutumia neno la Mungu na kwa sababu hiyo hawaujui ukweli. Anasema kamwe hawajawahi kuona tofauti kati ya huduma halisi ya moyo na huduma inayozungukwa na mapokeo na desturi za dini. Mungu anawatazama watu hawa wanaofundishwa na walio katika imani ya uongo na isiyotosha kwa upendo na huruma. Mungu atafanya miale ya nuru kupenya giza zito linalowazunguka. Atawafunulia ukweli kama ulivyo katika Yesu, na watu wengi bado atachukua msimamo pamoja na watu wake. Kwa hiyo Mungu pia anatambua kwenye mamlaka hii ya kanisa la Wakatoliki kuna watu waaminifu. Lakini nini shida? Anasema haya yanayofuata, lakini Uroma ni kama mfumo haupatikani kabisa na Injili ya Kristo leo kuliko katika kipindi kingine chochote kilichopita katika historia yake. Kumbe shida ipo kwenye nini? Kwenye mfumo ambao unatajwa hapo, mfumo ambao unashikiliwa na utawala huu ndio wenye shida, na ndio ambao Mungu anatamka hukumu ya kutisha juu yake, na ndio ambao Mungu anawaita watu wake akisema, Ufunuo 18 fungu la 2 mpaka la 4, anasema akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Anasema kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Fungu la 4 anasema kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, Wala msipokee nini? Mapigo yake. Sikia, mapigo yameandaliwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mfumo. Tumesoma pale kwenye kitabu cha Yeremia 49 fungu la 17 kwamba Edomu ataadhibiwa na Edomu ataangamizwa kama ilivyofanywa nini Sodoma na Gomora. Lakini kumbuka Sodoma na Gomora, Mungu alipotaka kuuchoma moto mji mzima, je, alienda tu kimya kimya? Alimtuma Lutu kuwaonya watu watoke, lakini kwa vile Lutu alionekana kama anayecheza, Mungu aliwaangamiza. Na hata leo Mungu anaita watu kutoka Babeli, na wengi wanaposikia kutoka Babeli wanadhani ni kutoka tu kwenye kanisa la Roma. Sikia, hata Pambano Kuu tumesoma ujumbe huu kwenye kutangazwa siku za mwisho hautalihusu kanisa la Roma peke yake, utahusu mifumo yote iliyoungamanishwa na mfumo wa Roma. Inatajwa mifumo ya elimu, mifumo ya matibabu, mifumo ya maisha, kuishi mijini ni mfumo wa Babeli. Unajua Babeli ndio walioanza mfumo wa kuwakusanya watu kuwa kijiji kimoja, dunia kuwa kijiji kimoja. Kwa hiyo Mungu anaposema tokeni kwake enyi watu wangu, anawaita watu kutoka Babeli kwenye mifumo ya elimu, Babeli kwenye mifumo ya matibabu, Babeli kwenye mifumo ya maisha ya kuishi, Babeli kwenye mifumo ya dini za uongo na mapokeo. Hiyo mifumo yote ni lazima tufanyeje? Tutoke. Sio kutoka tu kwenye kanisa. Unaweza ukatoka na bado ukawa huko bado Babeli. Sikia kwenye kitabu kile cha Yeremia. Kwa nini Mungu anawaita watu watoke? Maana wengine watasema kwa nini asiokoe huko huko? Kwa nini Mungu anawaita watu watoke? Kwa sababu hukumu yake imekaribia, wanakaribia kupokea mapigo yake. Yeremia 51 fungu la 9. Sikia Mungu anachosema. Tuanze lile fungu lake la 6. Yeremia 51 tuanze fungu la 6. Kilio cha Mungu anasema katika maneno haya, 51 fungu lake la 6 anasema hivi. Anasema kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo. Sikia, kimbieni wapendwa kutoka Babeli. Ishara ambazo ulimwengu unazionyesha leo. Kwa nini Yeremia 49 ameunganisha na Sodoma na Gomora? Kumbuka dhambi kubwa ya Sodoma na Gomora ilikuwa ni nini? Ni ndoa za jinsia moja. Na leo tunaona mfumo huu wa Babeli, mfumo huu wa Edomu, mfumo wa mamlaka ya Papa ndio unaokuwa mbele, the top leader to emphasize homosexuality. Ni mfumo wa kishetani unaohamasisha mapenzi ya jinsia moja. Mungu anawaita watu watoke kwa sababu gani? Narudia ili fungu ya Yeremia 51 fungu la 6, huenda hujalielewa. Anasema hivi, anasema kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo. Anasema huu ni muda wa kisasi. Babeli imemtukana Mungu kwa muda mrefu, imejisifu kwa muda mrefu, na inajitukuza juu ya Mungu kwa muda mrefu, na inasema kwamba dunia yote tumeikusanya. Inatamka matamko ya kukufuru na hakuna anayemzuia. Inadhani Mungu haangalii, kumbe ni wakati wake wa rehema. Sikia kwenye fungu la 9 anasema maneno yafuatayo: tungependa kuiponya Babeli, lakini haukuponyeka. Mwacheni nasi twendeni zetu, kila mtu hata nchi yake mwenyewe, maana hukumu yake inafika hata mbinguni, nayo imeinuliwa kufikiria mawingu. Anasema Babeli ilitaka kuponywa, haikuponyeka. Watu ambao wamehubiriwa kutoka kwenye hii mifumo hawakusikia. Kwa hiyo Mungu anawaambiaje? Kimbia ujiponye nini? Nafsi yako, usiangalie nyuma. Wengi watasubiri muda ambao watakuwa umeisha na muda ambao hautabaki tena kuwa na rehema. Huu mfumo ambao unaiteka dunia leo, viongozi wanafanya muungano, viongozi wa dini wanafanya muungano na mamlaka ambayo imetangaziwa kupatilizwa na mapigo ya Mungu, kupatilizwa na mapigo ya siku za mwisho. Kwa hiyo Mungu anatuita tutoke katika mifumo hii ya Babeli, mpendwa. Mungu anatuita tutoke kwenye mifumo hii ya Babeli, twende kwenye kumfanyia Mungu ibada ambayo anaitaka.
Kwa sababu Babeli hii tumeona inaenda kuangamizwa. Mfumo huu wa papa unakwenda kuangamizwa. Nasikia Mungu anasema maneno haya. Kwa nini huu mfumo unaonekana kuwa na nguvu mno juu ya watu wa Mungu hasa? Sikia hili neno, alafu tunakoelekea kumaliza somo letu. Anasema katika kitabu cha Isaya, sura ya 10, twende pale sura ya 10, kuna maneno anasema hivi: basi itakuwa Bwana atakapokuwa ameitimiza kazi yake yote juu ya mlima Sayuni na juu ya Yerusalemu, nitayaadhibu matunda ya kiburi cha moyo wake mfalme wa Ashuru na majivuno ya macho yake. Kumbe wakati anaruhusu hii mifumo kuwa na nguvu ni kwa sababu Bwana ana kazi yake juu ya mlima Sayuni. Ni kazi gani? Kumbuka hata Sayuni wanafanyaje? Wanamkosea Bwana, tunamfanya dhambi Mungu, anaruhusu tuingie kwenye mifumo hiyo ya kikatili na kuingia utumwani, ili kwa kupitia huko pia nuru ya Mungu iangaze huko, lakini pia watu wa Mungu wakumbuke ya kwamba wamemuasi. Kwa hiyo anaruhusu. Lakini anaruhusu kwa sababu gani? 16 Isaya 10 anasema, kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi atawapelekea kukonda watu wake walionona, na badala ya utukufu wake kutawashwa kuteketea kama kuteketea kwa moto, na mwanga wake wa Israeli utakuwa ni moto, na mtakatifu wake atakuwa mwali wa moto. Anasema nao utateketeza na kula mbigili na miiba yake katika siku moja, naye atauteketeza utukufu wa msitu wake na wa shamba lake linalositawi. Tangu nafsi hata nyama ya mwili itakuwa kama vile afavyo mtu aliye mgonjwa. Fungu lile ya 19 anasema hivi, na miti ya misitu wake itakayosalia itakuwa michache, hata mtoto ataweza kuihesabu. Kumbe wakati Mungu anaruhusu hivyo vitu ni kwa sababu ana kazi na nani? Na mlima Sayuni. Kwenye fungu la 15 anafafanua ya kwamba huyu Edomu au mamlaka hii inatumika kama fimbo au kama shoka. Hebu kumbuka, shoka linajisifu kukata miti, halijui kwamba limeshikwa na mtu, lakini halijui kwamba pasipo huo mti hawezi kukata. Kwa hiyo Babeli inatumika pia kama fimbo ya kuwaadhibu watu wa Mungu, lakini pia kuwarejesha, na wakati huo watu wa Mungu waipelekee nuru Babeli. Kwa hiyo Mungu atakapomaliza mamlaka hii kufanya kazi na Sayuni, kuwachuja watu, tumeona hapa kwamba ataenda kufanya pepeto, na watakaosalia tumeambiwa kwamba hata mtoto mdogo ataweza kuhesabu hao watakaobaki Sayuni ambao wataokolewa. Tumesoma kwenye Obadia kwamba katika Sayuni wapo watakaookoka. Ndio maana katika kitabu cha Mika 4 tunaenda kumaliza msikilizaji. Kwenye kitabu cha Mika 4 tunaambiwa maneno yafuatayo: lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Kwa hiyo siku za mwisho tumeambiwa kwamba ndio maana watu wataenda mlima Sayuni makundi makundi. Sayuni ni nani? Ni kanisa la Mungu ambalo kwenye Ufunuo 12 mstari wa 17 tumeambiwa joka anafanya vita nalo. Na ndio maana huu mfumo wa kipapa una chuki isiyokoma ya milele na mlima Sayuni. Kwa sababu gani? Tumeambiwa huu mfumo unapewa nguvu na joka. Ufunuo 13 na mstari wake ule wa pili tunaambiwa joka ndiye anayeupa nguvu huu mfumo. Kwa ndio maana unakuwa na vita juu ya watu wa Mungu, na tumeambiwa inapanga nini huko mbele. Wengine wanahisi ni utani, hii mamlaka sio katili kwa watu wa Mungu. Sikiliza, nitasoma hichi kitu, lakini pia tutasoma tumaini kwa watu wa Mungu. Sikia kwenye Isaya, kitabu cha Isaya, takwenda tu hapo kitabu cha Isaya 40. Mungu anasema maneno yafuatayo. Kitabu chake cha Isaya 40 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Watulizeni moyo, watulizeni moyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake. Mungu anahitaji tuwatulize watu wa Mungu. Wajumbe tunatakiwa kuwatia moyo watu wa Mungu. Sikia, mamlaka hii inataka kufanya nini kwa watu wa Mungu, kiasi kwamba Mungu atakwenda kuipatiliza kwa kumwaga damu. Ilishamwaga damu ya watakatifu, na mbele wakati sheria atakapoenda kulazimishwa, tumesoma ile nukuu ya 505 Pambano Kuu, kwamba wakati atakapolazimisha watu wa Mungu kutenda dhambi, hiyo mbinu ikishindikana, ndipo itatumika nguvu kuwatesa. 481 Pambano Kuu anasema hivi, 481 anasema neno la Mungu limetoa onyo kwa hatari inayokaribia. Ngoja onyo hili lipuuzwe, na hapo ndipo tu ulimwengu wa Kiprotestanti utakuja kugundua makusudi halisi ya Rumi, wakati ukiwa umechelewa sana. Kugundua makusudi halisi ya Rumi wakati ukiwa umechelewa sana kuepuka mtego. Kanisa la Roma ni Katoliki linakuwa kimya kimya kuelekea kwenye utawala. Mafundisho yake yanatumiwa katika kumbi za kutunga sheria na mabunge, katika makanisa na katika mioyo ya wanadamu. Linarundika magorofa yake ya kifahari na majengo makubwa katika maficho ya siri, mahali ambapo mateso yake ya awali yatakapofanyikia wakati yatakapojirudia. Linaimarisha majeshi yake kwa siri na pasipo kutiliwa wasiwasi, ili lije kuendeleza na kutimiza malengo yake lenyewe wakati muda utakapokuwa umewadia wa lenyewe kupambana. Linachohitaji zaidi ni eneo linalofaa, na hili tayari limeshatolewa kwake. Hivi karibuni tutaona na kugundua kusudi la msingi wa Romani. Yeyote atakayeamini na kutii neno la Mungu atakabiliana na mashutumu na mateso. Kwa hiyo huu mfumo sio mfumo uliowekwa kuwapeleka watu mbinguni. Ndio maana Mungu anatamka hukumu juu yake. Waprotestanti leo wanafanya muungano na mfumo huu wa kipapa na kuchukua mafundisho yake. 321 inaweka wazi kwa kusema hivi: makanisa ya Kiprotestanti yana mambo mengi ndani yake ya mpinga Kristo na yako mbali sana na matengenezo kamili kutoka kwenye upotofu, uchafu na uovu. Mpinga Kristo anayetajwa huyu, mamlaka ya Papa. Makanisa ya Kiprotestanti ambayo mwanzoni yalipinga mafundisho yake, lakini leo tunaona yanafanya muungano potofu, yamenyamazishwa. Na tumeona watumishi wa Mungu hawapasi kunyamazwa kimya. Ni nani atakaye subutu kuacha kutangaza? Ni lazima utangaze, watu wa Mungu, ingawa ni kwa kuhatarisha roho zao. Watu wa Mungu, tunakwenda kwenye wakati wa taabu na wa uchungu kwa sababu ya mamlaka hii, mamlaka katili, mamlaka ya Papa. Lakini Mungu anasemaje? Isaya 10 mstari wa 25. Isaya 10 mstari wa 25. Sikiliza Mungu anachosema. Anasema fungu la 24. Kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi: enyi watu wangu wakaao katika Sayuni, msiogope Ashuru, ingawa akupiga kwa fimbo na kuinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri. Maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma na hasira yangu itageuka kuangamiza. Kwa hiyo Mungu anawatia moyo watu wake kwamba mfumo huu unapanga mifumo mingi. Mifumo mingi inatengenezwa ulimwenguni leo kwa ajili ya watu wa Mungu, wale ambao wanaheshimu maagizo yote ya Biblia, wanaheshimu amri zote za Mungu, ikiwemo na utunzaji wa Sabato. 489 utasoma kwa muda wako Pambano Kuu. Tuliambiwa kwamba wale wanaoheshimu Sabato ya Biblia watahukumiwa kama watu wanaovunja taratibu na sheria. Kwa hiyo wale ambao wataendelea kusimamia imara mfumo huu wa Edomu, mlima Seiri, mamlaka hii ya Papa na kiburi hiki cha mfalme wa Ashuru kitakwenda kuwatesa watu wa Mungu. Lakini katika wakati huo Mungu atasimama na watu wake na ataendelea kuwalinda na kuwatunza, ingawa kwa wakati fulani itaonekana ni wakati wa uchungu mno. Lakini mpendwa, wewe simama imara, usikubali kushusha kiwango cha ukweli kwa ajili Ya kuungana na mfumo potofu. Wengi leo wanaachia nini? Wanaachia hii kamba, hii bendera, wanaachia kushikilia bendera, ingawa kweli inahatarisha roho. Ndio maana ile volume 5 136 inasema kabisa tunapaswa kusimama kutetea haki na ukweli wakati ambapo mashujaa ni wachache, wakati ambapo wengi wanatuacha. Ni lazima tukusanye joto kutoka kwenye ubaridi wa wengine. Kwa hiyo ni wakati ambao tunahitaji kutiana moyo kusonga mbele kwenye hii safari. Katika wakati huo utakuwa ni wakati kweli wa uchungu sana, na watu wa Mungu watahitaji kutiana moyo, lakini kuendelea kushikilia ahadi za Mungu. Mpendwa, huu wakati ambao tupo tumesalia nao, tunapaswa kuutumia kuyachunguza maandiko kwa kina na kushikilia na kuhifadhi ahadi za Mungu kwa ajili ya wakati wa taabu. Ahadi moja nitakusomea tu hapa tunapoenda kufunga somo letu kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 514. Ahadi ya Mungu inasema, anasema hivi: historia ya Yakobo pia ni uthibitisho kwamba Mungu hata watupa wale ambao wamekuwa wakidanganywa na kujaribiwa na kusalitiwa katika dhambi, lakini ambao wamekuwa wakimrudia katika toba ya kweli. Wakati shetani akitafuta kuliangamiza kundi hili, Mungu atawatuma malaika zake kuwafariji na kuwalinda katika wakati wa hatari. Mashambulizi ya shetani ni makali sana na yaliyokusudiwa. Madanganyo yake ni ya kutisha, lakini jicho la Bwana liko juu ya watu wake na sikio lake husikiliza kilio chao. Mateso yao ni makali. Moto wa tanuru la moto unaonekana ukiwa karibu kuwateketeza, lakini msafishaji atawatoa kama dhahabu iliyojaribiwa kwa moto. Upendo wa Mungu kwa watoto wake katika kipindi cha majaribu yao ya kutisha sana ni thabiti na mwema kama nyakati za furaha na mafanikio yao. Lakini wanapaswa kuwekwa katika tanuru la moto. Hali yao ya kidunia ni lazima iteketezwe ili sura ya Kristo iweze kuakisiwa kikamilifu. Kwa hiyo Mungu ataruhusu kupitia hayo yote kwa ajili ya kuteketeza ile hali yetu ya kidunia, ya kibinafsi, ya kila namna ambayo tumeharibiwa na ulimwengu. Ni lazima tupitishwe kwenye hicho kipindi kwa ajili ya utakaso wetu. Kwa hiyo mpendwa, tunahitaji sana kutiana moyo na kusonga mbele. Kristo yu mlangoni, Kristo anakuja tena. Kwa hiyo wewe ambaye umebarikiwa kusikia ujumbe huu, nikusii mpendwa, wasambazie na wengine, waambie na wengine ambao bado wapo kwenye giza la mafundisho ya uongo, ili watoke huko kwa ajili ya kuokolewa. Wale ambao bado wapo kwenye nyumba ya Esau hadi sasa hivi, wazidi kuwatia moyo na kuwasaidia watoke. Waambie ukweli, usiogope mpendwa. Ingawa inahatarisha roho yako kweli, katika wakati huu ni lazima tu tukubali kuhatarisha roho zetu kwa ajili ya kuokoa pia na kuwasaidia wengine kumjua Kristo. Mungu ameahidi kutusimamia na kututia nguvu katika wakati wote. Kwa hiyo Bwana wabariki sana wapenzi watazamaji wa The Final Warning TV, wale ambao ndio mara ya kwanza kutufuatilia na wale ambao mnatutazama mara kwa mara. Mungu awabariki sana, na wasikilizaji wetu ambao tumebarikiwa kuwa pamoja hapa, Mungu azidi kuwabariki. Tunapoenda kuomba, tunakusihi mpendwa, pale ambapo upo na nafasi, tupige magoti kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa upendo wako wa pekee. Umetufundisha asubuhi, mchana huu wa leo. Umetuonyesha jinsi mfumo huu katili, mfumo usiopenda haki, mfumo unaowatesa watu wako, jinsi utakavyokwenda kuangamizwa. Na umetutia moyo kwamba tusiuogope. Hata ahadi yako katika Isaya 52, 51:12 ya kwamba tusiwaogope wale wanadamu ambao wananyauka kama majani. Wewe ndiye unayetufariji. Tunakuomba utusaidie Bwana, tukafanye hata hii kazi yako kwa bidii na kwa juhudi nyingi, kuwaelekeza watu kwako. Lakini tusaidie Bwana, tutakase maisha yetu pia, Ili ujumbe ambao pia tunawasaidia wengine ukae ni ujumbe ambao umetakasa na kuokoa maisha yetu. Mbariki msikilizaji na mtazamaji wako, tuandae sote kwa ajili ya uzima wa milele, tuandae kwa ajili ya kumpokea Kristo aliye karibu sana. Wale ambao wanatamani kutoka kwenye mifumo yote ya Babeli, tunakusihi Bwana uwatie nguvu na uwashike mkono kama ulivyomshika Lutu kwa ajili Bwana ya wokovu wa maisha yao. Tushike mkono sote katika wakati huu ili Bwana tuendelee kusimama imara na kusimamia ukweli ambao umetukabidhi kwa ajili ya kuokolewa. Hivyo tuombavyo tukiamini umesikia maombi yetu na kujibu sawa sana upendavyo, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la Kristo Bwana yetu. Amina.
Amen.
Yesu furaha ya moyo, hazina ya pendo na nuru, yote yatupendezayo yasilinganishwe nawe. Kweli yako ya daima, wawajibu wakuitao, ni siku zote umwema kwao wakutafutao. Umkate wa uzima kupokea ni baraka, twanywa kwako ukisima.